Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumwambia ndugu yetu Godwin ya kwamba Mungu kweli anakupenda.
I want to tell our brother that it is true that the Lord loves you.
Unajua wengine wetu huwa tunaona tu movie za Nigeria,
You know, so many of us, we just see them in films.
na hata ukiona movie za Nigeria wakifanyia hivi mtu damu, wewe mwenyewe unatetemeka na umekaa kwa nyumba
And if you see how they do their rituals, you will be afraid.
na umeokoka.
And you are born again.
Lakini yeye alifika mahali pale.
But for him, he witnessed by himself.
Unaona ile ujasiri yenye iko pale,
You see the kind of boldness.
na hayuko kwa Mungu,
And it is not in God.
lakini ujasiri yenye anaonyesha mahali pale.
But there is boldness there.
Na wewe uko kwa Mungu
And for you, you are in Christ.
na umeogopa.
And you are afraid.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeogopa mpaka ukiona movie kwa nyumba inabidi mume wako akae karibu na wewe.
You are afraid even when you are watching the such kind of movies, you are so afraid.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika hii maisha yenye tunaishi,
So in this life that we live,
hizo ndio challenges zenye ziko.
those are the troubles that come.
Na mimi nashukuru ndugu Godwin ya kwamba anaweza sasa testify na kusema ukweli.
And I want to thank God for Godwin that he can testify.
Ule wakati wenye unatoa ile testimony,
The time you are giving your testimony,
ndiposa Biblia inatuambia kwamba walimshinda shetani kwa shuhuda.
the Bible says in Revelation that they overcame by giving their testimony.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwe tu mtu wa kuzoea imeandikwa.
Don't be just familiar, be familiar with the written word.
Simama utoe ushuhuda umwaibishe shetani.
Stand and give out your testimony that you may shame the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye unasema ukweli, shetani anatoka karibu na wewe.
The time you say the truth, the devil will flee away from you.
Unajua watu wengine hata tumekaa na magonjwa,
You know, some of us, we are just, we have sickness.
lakini unapata kwamba yale magonjwa inatukula kwa sababu gani?
And you find the diseases affect our lives. Why?
Pastor anaombea magonjwa ya wewe mwenyewe unajua penye ilitoka.
Pastor is praying about the sickness that you know the place where it came from.
Labda wewe mwenyewe ulienda kwa uchawi,
It is you visited the witch, and the diseases started from there.
yale magonjwa ikaanzia mahali pale. Mungu anataka tu kuje mbele
God wants you to come in front that you may ashame the devil.
uweze kumwaibisha shetani. Unapomwaibisha shetani, yale magonjwa inaisha.
As you ashame the devil, the diseases will be done away with.
Unajua vile ndugu anatembea kitestify ya mambo,
You know the way he walks around and testifying about
atakuwa anaenda kwa viwango zingine katika utukufu.
he will be moving from one glory to another.
Kwa sababu gani?
Why?
Shetani atakaa mbali na yeye.
The devil will continue running away from him.
Shetani ataibika
The devil will be ashamed and will never be close to him.
na hawezi kaa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nataka kumkaribisha na kumwambia kwamba jisikie huru mahali hapa.
So I want to welcome you and tell you to be free and feel free.
Na hilo neno lenye umesoma mahali pale,
And the word that you have just read from there,
hiyo ndio maono ya kanisa.
that is the vision of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata tulikuwa tunaendelea kujifundisha kuhusu hayo maono,
And we have been teaching ourselves about the vision.
na tukaona vile hayo maono inaenda ikiendelea, inapopita katika mataifa inakomboa watu.
And we saw how the vision, when we move with it, it saves the nation.
Na Biblia ikatuambia ya kwamba hili neno litafika katika mataifa
And the Bible has said that this word will reach nations
na litafikia yale mataifa yenye yalimkataa Mungu,
and will reach the nations that rejected Jesus.
ambayo ni mataifa ya Waarabu,
That the Iraq, Iran, and the Arabs, Saudi Arabia countries.
Saudi Arabia. Na uzuri umemention hayo mataifa.
And you have mentioned the nations.
Tuna mtumishi huwa ananifurahisha sana, anasema amevaa viatu
There is this man of God who normally say that he has worn shoes and he has his belt.
na amefunga kamba. Kwa hivyo pia wewe vaa viatu na ufunge kamba kwa ajili ya kufikia yale mataifa.
So also you have your shoes and make sure your belt is in a good position.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikifika wakati wa kutoka nje,
When it reaches a time to go out,
usianze kulalamika sijui hiyo pesa ni mingi, sijui kunaendaje. Hapana.
don't start complaining that the money is too much.
Hiyo ndio gharama yenye tumeambiwa sasa.
That is the price that we have been told.
Tuweze fika Saudi Arabia
We cannot reach Saudi Arabia
Na tutumie mbinu ingine isipokuwa ndege.
And we use another way if it is not aeroplane.
Na mnajua gharama za ndege.
And you know how the cost is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tunafaa tujua kwamba tuna gharama katika haya maono.
So we need to know that there is a price for this vision.
Na hii gharama sisi wenyewe.
And this,
Na ndiposa siku moja nikasema kwamba mtu mwenye amekuja kanisani,
that's why I say that somebody who has come to church
huyo ndiye Mungu ameleta kwa sababu ya hilo kanisa kwa huo wakati.
is the person God has brought them at that time.
Kwa hivyo ukiwa umekaa mahali pale usipinduke nyuma kuangalia mtu mwingine.
So when you are seated there, don't look back.
Wewe ndio unafaa ujiangalie.
You need just to focus on yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukasikia kwamba kama hatungeenda pale nje
And we have heard that if we could have not gone outside,
ingekuwa vigumu kukutana na huyo ndugu.
it could be difficult to meet our brother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukaona umuhimu wa kutoka nje pia.
So we have seen the importance of going out.
Kwa hivyo mpendwa, ikifika wakati wa kutoka nje,
So beloved, when it has reached a time to go out,
hata kama itakuwa kwenda Amerika na ni mtu mmoja ndiye anaenda,
even if it is about flying to America and one person is going,
na tumeambiwa kwamba kila mmoja atoe milioni 1
and we have been told that everybody to contribute 1 million for the one person is going.
kwa ajili ya mtu mmoja, usianze kuteta kwamba mbona mimi natoa milioni 1 na siendi.
Don't start complaining, why am I giving 1 million? I'm not going.
Hapo hautakuwa unajua maono na gharama ya hiyo injili.
You will not have understood the vision of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nataka kumshukuru Mungu,
So I want to thank God.
na tutaendelea kujifundisha kuhusu utakatifu.
And we will continue learning about holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule utakatifu wenye Mungu alisema uweze kutoka katika haya madhabahu,
The holiness that God says that it needs to flow from this altar.
na hautatoka hapa peke yake.
And it will not just come from this place.
Tuna sehemu zingine pia watu watakaa katika utakatifu,
There are other places that people will be in holiness.
na watu watajifundisha hili neno.
And people will be learning the word of God.
Na neno likatuambia kwamba na watu watakuja wengi kwa sababu ya hili neno,
And the word says that people will come, be attracted because of the word.
na watu watatembea katika hili neno.
And people will walk in the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndio matokeo yenye tunaenda kupata katika hii safari.
Those are the results that we will get from this journey.
Lakini tuweze kupata hayo matokeo kama sisi tunakaa katika dhambi.
But we cannot get those results when we are indulging in sin.
Tunafaa tukubali tukae katika utakatifu
We need to accept to walk in righteousness and to walk in the ways of the Lord.
na kutembea katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuweze kuwa watu wa kutembea katika njia za Mungu
We need to be people who can walk in the ways of the Lord
na kurekebisha makosa penye tuna makosa na tukubali.
and to correct where there be a need to correct.
Maana Mungu anaenda kuinua watu
Because God is going to lift people.
wenye watakaa katika utakatifu na watakuja kufundisha watu wengine.
The people who will live a righteous life, and they will come to teach others.
Biblia ilituambia namna gani?
The Bible says
Ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli 47 tulipokuwa tunasoma ikatuambia hivi
that in the book of Ezekiel 47, the Bible says
ya kwamba hilo hekalu likawa katikati,
that that temple was in the middle,
na katika hilo hekalu tukawa na hilo neno likiwa linateremuka,
and the word was flowing from that temple.
na kando kando ya hilo hekalu tuna zile nyumba zenye zimejengwa.
And beside that temple, there were houses that were built.
Kwa hivyo inamaanisha mtu yeyote mwenye anatembea katika hile eneo
So it means anybody who will walk in that area need to live a righteous life
anafaa katika utakatifu na anafaa tayari kwa ajili ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
and need to be ready for the message of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tufanye zaidi kuliko wale ambao wako katika giza.
Beloved, we need to do more, even more than the people who are in darkness.
Ndugu yetu ametuambia kwamba pale pia wanapeleka mahitaji yao.
The brothers told us there also they present their problems.
Mtu ako na ukimwi anasema anataka kuponya, amepeleka pale.
Somebody affected by AIDS will go there to get healed.
Mtu ni maskini anataka pesa.
Somebody is poor and will need money from there.
Lakini tuna gharama.
And there is a price for it.
Na ilikuwa imefika wakati sasa ya ile gharama yenye walikuwa wanahitaji.
And it had reached a time they needed him to pay the price.
Katika injili pia tuna tu gharama.
In the gospel, we also have to pay the price.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tutafundisha ukweli wa kupata hiyo gharama.
And for us, we will teach the truth of getting the price.
Hatutasimama hapa kusema kwamba tumeona watu wawili wanaweza simama na hili kanisa, hapana.
We will not stand here and say that we have some two sponsors.
Ati Mungu amenionyesha sijui nyinyi ndio mtasimamia hiyo crusade, hapana.
That God has showed me you are the one who will sponsor the crusade.
Gharama ni kwamba kila mmoja,
The price is that everyone,
kuanzia na yule mwenye anapata 1,000 kwa mwezi,
from the person who gets 1,000 shillings, when you bring that 50 bob,
akileta 50 yake hapa, mpaka yule mwenye anapata mingi.
even the one who gets more,
Unajua hii mahubiri ya kuangalia watu wenye wako na pesa alafu unaanza kusema Mungu amekuonyesha,
this preaching or focusing on those people who have a lot of income and you say God has shown you, it is hypocrisy.
hiyo ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tunafaa tuende na ukweli
We need to walk in truth
na katika utukufu wa Mungu.
and walk in the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka tusimame kwa miguu zetu
So I want us to arise on our feet
kwa sababu hiyo topic tutaendelea baadaye
because we will continue with that topic later.
na tuna ibada nyingine jioni.
And we have another service in the evening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Nataka kupitia katika lile neno lenye ndugu yetu ametuletea la mwisho.
I want to go through the word that has been brought at the last moment.
We mwenyewe upitie katika, ufike juu ya huo ujumbe.
You yourself meditate upon the word.
Hata kama umekuwa ushuhuda, lakini ni ujumbe.
Even if it was a testimony, but it is a message.
Wapendwa, tuna watu kanisani tumekaa na tuko na karama tumepewa na Mungu kweli.
There are people who are in church, but they have the gifts of God.
Lakini tuna watu huko nje wamejitolea kwa ajili ya kumtumikia shetani.
But there are people who have given themselves to the devil.
Sisi tuko na hizi karama tumekalia na tunaona kwamba vitu za kawaida.
We have these gifts, we need to use them, but we tend to use it.
Na tukatumia mistari tunasema kwamba Mungu ni wa rehema na neema.
We continue using the scriptures and say God is God of grace.
Hata tuna wengine wanasimama wanasema kwamba siku yenye ataelekea akienda kukufa hapo ndiye atatubu.
Some also say that the day they will going to die, they will confess.
Nataka kukuhakikishia mpendwa,
I want to tell you, beloved,
kama hautatubu ule wakati wenye uko hai saa hii,
if you will not confess the time you are alive,
ule wakati wenye utaenda kukufa huwezi tubu.
the time you will be dead, you will never confess.
Hizo ni misemo za shetani hapa duniani
Those are the deceiving words of the devil.
na kudanganya watu waendelee kutenda dhambi mpaka siku ya mwisho.
And to like to people to continue in sin until the end.
Huwezi niambia kwamba umengoja wakati wa mwisho kutubu.
You cannot tell me that you are waiting for the last day to confess.
Huu ndio wakati wa kumrudia Yesu,
This is the time to come back to Jesus.
wakati ambao uko hai.
The time you are alive.
Ule mtu mwenye ako sahi ICU,
The person who is in ICU now, if the person will confess,
kama atatubu basi Mungu atamponya aweze kuhubiri Injili.
then God will heal them that they may preach.
Lakini kama atatubu na akufe,
But if they will confess and die, there is no heaven for them.
hakuna mbingu juu ya huyo mtu. Mimi nakwambia ukweli, ili usiende na misemo za duniani ya kwamba
I tell you the truth. So that you cannot go with the propaganda and say that you are waiting for the last day.
nangoja ile siku ya mwisho alafu nitubu. Wakati wa kumrudia Mungu na kufanya kazi ya Mungu ni huu.
The time to come back to Jesus is now.
Na ukweli ni kwamba ni toba,
And the truth is, it is repentance so that you may walk in righteousness.
ili ukae katika utakatifu. Ndugu yetu ametuambia kwamba vitu zingine zitakuja,
The brother has told us that so many things will come.
na niliwaambia kwamba ukikaa katika utakatifu
And I told you, when you be in righteousness, you are blessed.
wewe umebarikiwa, hata uhitaji kuombewa kubarikiwa.
You even don't need prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Watu wenye wanafaa waombewe
The people who we need to pray for
ni watu ambao ni watenda dhambi, ili washuhudie makuu ya Mungu.
are the sinners, so that they may see the goodness of God.
Nataka tu mahali penye ulipo uende mbele za Mungu,
Just where you are, just go before the Lord and tell God to help you,
uambie Mungu akusaidie ili utoke katika hiyo njia ambayo unajua kwamba si njia halali ya Mungu.
that you may come out of those ways that are not
Mungu aweze kutusamehe kama kanisa tutembee katika njia zake.
God may forgive us as a church to walk in his ways.
Enda tu mbele za Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo.
We bless.